Jeshi la polisi ikiendelea na uchunguzi, inapaswa pia wazazi wa hawa
Mm.
Mm.
vijana nao pia wawe chini, wahojiwe.
Mm, mm. Wahojiwe. Why?
Mm.
Yani inakuwaje mtoto mpaka usiku saa 5 anakuwa yuko mtaani?
Saa 5:30. Mm.
Jamani, kumbuka kwamba adult age inaanzia 18 years old, msisahau.
Kuna issue ya malezi. Yani sawa, unaona wale pale, unaona wale watoto au vijana ambao tumeona pale,
And we're talking about Arusha. Mm.
Mm.
bado ukiwatizama kiuhalisia wako chini ya uangalizi ya wazazi.
Mm.
Sasa kama wako chini ya uangalizi ya wazazi, saa 5 usiku kama mzazi ilikuwaje mtoto saa 5 za usiku anazuru mpaka anakutana na majanga kama haya,
Mm. Ndio.
Mm.
kabla ya kujua kama yeye ndo alifanya kosa au aliyemshambulia Dogo Janja yeye ndo alikuwa na makosa, lakini
Mm.
Mm.
kwa sababu Dogo Janja hajaenda nyumbani kuvunja koki, wamekutana mtaani saa 5 usiku.
Ni usiku. Mm. Mm.
Mm.
Mtoto wako muda kuingia ndani saa ngapi?
Jamaa, mtoto wangu ni mdogo. Kutoka kwenyewe anaishia huko kwa ndani.
Sasa yuko chini ya uangalizi yako.
Eh. Mm.
Unajua hata kuna watu
Yaani kwa mfano zamani kama mtoto wa kike saa 12 uwepo ndani, kama mtoto wa kiume labda saa 1 uwepo ndani.
Saa 12 kwa wa kike.
unajua hata mpaka sasa hivi ushakuwa chini ya uangalizi ya wazazi.
Mm.
Hakuna mzazi ambaye hata mtoto wake mtu mzima kuona kwamba ni mzazi yuko nyumbani alafu mtoto
Wewe haupo. Alafu no, ni sio ustaarabu actually.
Mm.
Sipendagi hiyo kitu kwamba unajua unakaa kwa your parents and then unachelewa kuja.
Mm.
Mara nyingi ukae huko huko, ulale huko huko, you come in the morning, it's okay.
Yes, yani ufunguliwe geti na babako au mamako.
Na katika kukala huko huko mzazi pia sijui kama wewe hujalala nyumbani.
But don't usiku.
Mm.
Au sometimes unaweza kuaga kistaarabu, kama ni mtu mzima ambaye kama ni over age kidogo.
Mm, mm.
Unaweza kumuelezea leo sitakuja nyumbani hivi, ile they know. Information pia ni key. You have to know.
Mm.
Wale kiuhalisia ni watoto.
Hapo kuta hata hawakuaga hawa.
Yani information ni kitu, communication is very nice.
Sasa ndo wazazi watatuambia bana, mtoto alitoroka, nilijua wako nyumbani. Au mimi kwangu utaratibu yangu watoto wangu mwisho kuingia ndani saa 7 usiku au saa 6.
Nyumbani.
Mm.
Yeah.
Ndio maana mpaka hiyo saa 5 amekutana na hizo majanga, walikuwa wako katika mizunguko zao.
Mm, mm.
Kwa sababu kama angekuwa nyumbani asingekutana na hizi matatizo ambayo amekutana nazo.
The Bantu, the Bantu.